Yeye ndo kinara wa upachikaji mabao kwenye fainali za AFCON kwenye kikosi cha Morocco, amefunga mabao 6. Brahim Diaz, huu mchezo wake, hii ndo tournament yake ya kwanza ya AFCON, tayari ameshafunga mabao 5, amefikia rekodi ya El Nesri ambaye yuko nafasi ya pili. Sasa ilikuwa El Nesri au Diaz, anayefunga yoyote anamfikia Ahmed Faras. Hebu tuone Brahim Diaz, AFCON yake ya kwanza, kinara wa upachikaji mabao kwenye kufuzu fainali hizi za AFCON, mabao 7 alifunga. Lakini kama haitoshi, ndio kinara wa upachikaji mabao kwa msimu huu, mabao 5 mpaka sasa. Amezaliwa Malaga, lakini akapita Manchester City, Real Madrid, AC Milan alikwenda kwa mkopo, amerejea tena Real Madrid. Brahim Diaz, tournament inaanza AFCON hii, Morocco star mkubwa zaidi ni Ashraf Hakimi, lakini mpaka sasa tulipo, Brahim Diaz anaonekana kuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko nyota yoyote wa Morocco kwenye kikosi chao. Ni kinda, ni bwana mdogo ambaye alicheza timu ya taifa ya Hispania mchezo mmoja tu, na baadaye akachagua kuliwakilisha taifa lake la asili kwa maana ya Morocco. Yupo hapa dhidi ya Edouard Mendy, raia wa Senegal, nyota wa Senegal, lakini amezaliwa Ufaransa. Itakuwaje? Brahim Diaz amempa Edouard Mendy,
Lakini kaamua kumpa,
kisichoridhiki hakiliki.
Hajampigia.
Brahim Diaz, unaweza kufikiria amefanya makusudi, lakini la hasha.
Unaona kampa.
Kabisa ilikuwa ni Panenka chop, penalty ambayo ilipewa jina maarufu kama Panenka kutokana na Panenka mwenyewe, lakini Edouard Mendy hakuelekea popote, hakuruka upande wowote wa laini.